Twiga Stars inalazimika kupambana vilivyo. Haya, kila la heri kwa Twiga Stars hawa, wengine wakatoa kimasomaso wenzetu hawa kwenye AFCON namna gani? Tunaelekea huko jijini Dar es Salaam baada ya mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Ramadhani Yahya Singano kupewa haki ya kuwa mchezaji huru na shirikisho la soka Tanzania TFF, hatimaye amejiunga na Azam FC kwa kusaini mkataba wa miaka 2. Azam imemtambulisha rasmi Messi Alhamisi hii mbele ya mashabiki wake, huku sambamba na kumkabidhi jezi ya klabu hiyo yenye makazi yake Chamazi Mbagala jijini Dar es Salaam. Messi ataungana na wachezaji wenzake katika mazoezi ya kujiandaa michuano ya kombe la Kagame chini ya kocha mkuu wa klabu hiyo Mwingereza Stuart Hall. Tanzania imeporomoka huku kuna taarifa nyingine hapa naiona kutoka Dar es Salaam. Tanzania imeporomoka kwa nafasi 12 kutoka nafasi ya 127 hadi 139 katika viwango vya ubora vya shirikisho la soka la kimataifa TFF. Hii inatokana na matokeo mabaya mfululizo wa mwezi uliopita kuanzia kwenye kombe la COSAFA ambako ilifungwa mechi zote tatu za kundi B. Pia imepoteza mechi ya kwanza ya kufuzu AFCON ilipochapa mabao 3-0 na Misri kabla ya kutolewa kwa mabao 4-1 na Uganda katika kuwania kufuzu michuano inayoshirikisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2016. Naungana na wenzangu Ahmed Yari Juma wakiwa studio zetu za Radio Free Africa jijini Dar es Salaam kwa undani wa taarifa hiyo. Haya, karibu wenzangu huko Dar es Salaam kwa kile ambacho mmekiandaa.
Kata mzizi wa fitina kwa kumsajili mchezaji Ramadhani Singano Messi kwa mkataba miaka.